Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo. Kaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Tukamtafuta Kardinali Pengo, alikuwa kwenye ibada hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada father, baba, atakapotoka atakuja. Tumeshampelekea na dereva ukaenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa wagonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo alipomaliza kumsalia akapumzika. Lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali. Nikampigia mimi kama mkuu wa majeshi, akampigia DJS na IGP. Hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njoni. Kwa hiyo tukaenda kule tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukaendelea pale tunasubiri, tukawaita sasa madaktari wengine. Nakumbuka tulimuita Profesa Marcel, Profesa Janabi alikuwepo muda wote, aliongezea nguvu yule. Wakajaribu kumtreat pale, wakasema ngoja tuangalie. Basi tukaendelea kukaa mpaka jioni. Kufika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro, akakata roho. Wakuu wa vyombo tuko pale sisi watatu, mimi, IGP na DJS. Nani wa kumwarifu wa kwanza? Makamu wa rais wakati huo hayupo Dar es Salaam, alikuwa Tanga. Waziri mkuu hakuwa Dar es Salaam, nadhani alikuwa Dodoma au somewhere else. Katibu mkuu kiongozi hakuwepo Dar es Salaam, naye alikuwa Dodoma. Kwa hiyo tuliokuwa Dar es Salaam tulikuwa watatu tu. Tukasema kwa kuwa rais yuko Tanga, hebu tumwambie kwanza waziri mkuu na katibu mkuu kiongozi waje bila kudisclose. Kwa hiyo tukamuomba waziri mkuu aje na katibu mkuu kiongozi. Bahati nzuri wakaja mapema. Sasa mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa vyombo, I had to disclose, Mheshimiwa Rais ameshatutoka.